بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na akafanya giza na mwangaza. Tena baada ya haya waliokufuru wanawafanya wengine sawa na Mola wao mlezi.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Yeye ndiye aliyekuumbeni kwa udongo, kisha akakuhukumieni ajali na muda maalum uko kwake tu. Tena baada ya haya nyinyi mnatia shaka.
وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Na yeye ndiye Mwenyezi Mungu mbinguni na ardhini. Anajua ya ndani yenu na ya nje yenu, na anajua mnayo ya chuma.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Na haiwafikii hata ishara moja katika ishara za Mola wao mlezi, ila wao huwa wenye kuipa nyongo.
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Wameikanusha haki ilipowajia, basi zitawajia habari za yale waliokuwa wakiyakejeli.
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Je, hawaoni vizazi vingapi tulivyoviangamiza kabla yao? Tuliwaweka katika nchi tusivyokuwekeni nyinyi. Tukawapelekea mvua nyingi na tukaifanya mito inapita chini yao. Mwishowe tukawaangamiza kwa madhambi yao, na tukaanzisha baada yao kizazi kingine.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Na lau tungelikuteremshia kitabu cha karatasi wakakigusa kwa mikono yao, wangelisema waliokufuru, haya si chochote ila ni uchawi dhahir.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Na wao husema, mbona hakuteremshiwa malaika? Na kama tungeliteremsha malaika, basi bila ya shaka ingeshahukumiwa amri, tena hapo wasingelipewa muhula.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Na kama tungelimfanya malaika, bila shaka tungelimfanya kama binadamu, na tungeliwatilia matatizo yale wanayoyatatiza wao.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Na hakika mitume walio kabla yako walifanyiwa kejeli, Lakini waliowafanyia kejeli wakaja kuzungukwa na yale yale waliokuwa wao wanayafanyia kejeli.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Surat Al-An'aam imeteremka Makka. Sura hii ni ya Makka isipokuwa aya hizi 20, 23, 91, 93, 114, 141, 151, 152 na 153. Na aya zake ni 165. Iliteremka baada ya Surat Al-Hijr. Na sura hii tukufu imekusanya maana zilizowekwa mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, imewazindua watu wauzingatie ulimwengu na dalili ziliomo ndani yake zenye kuonyesha ubora wa aliyeumba na utukufu wake na umoja wake wa pekee, na kuwa yeye hashirikiani na yeyote, la katika kuumba, wala katika kuabudiwa, wala katika dhati yake. Pili, na imekusanya visa vya baadhi ya manabii, na ikaanza kwa kisa cha Ibrahim alayhi salam, kwa kubainisha kuwa alichukua maana ya ibada na tauhidi kwa kuchungua ulimwengu na kufuata yaliyomo ndani yake. Naye alianza kwa kupeleleza nyota, kisha mwezi, kisha jua, na akamalizia kwa kufuata ibada ya Mwenyezi Mungu peke yake. Tatu, na ikapelekea macho yaangalie ajabu za uumbaji na vipi mambo yanavyokuwa, ikabainisha vipi kilicho kihai kinyevu kinatokana na kisichokuwa na uhai kikavu, na vipi mbegu inavyopasuka na ukachipua mmea. Nne, na sura hii imezitaja sifa za wapinzani na vipi wanavyoshikilia ndoto zao zinazowatenga na haki na zinazowapotosha. Tano, na ndani ya sura hii umebainishwa uhalali wa vyakula alivyohalalisha Mwenyezi Mungu mtukufu na upotovu wa washirikina walivyojiharimishia wenyewe bila kutegemea dalili yoyote, na vipi wanavyomnasibishia kuharamisha huko Mwenyezi Mungu aliyetakasika. Na ndani yake yamebainishwa mambo haya ambayo ndiyo muhtasari wa Uislamu na tabia njema za kusifika. Mambo yenyewe ni kuharimisha ushirikina, uzinzi, kuua mtu, kula mali ya yatima, wajibu wa kutimiza vipimo na mizani, kutimiza uadilifu, kutekeleza ahadi, kuwatendea wema wazazi, na kukataza kuwazika watoto wa kike nao wa hai. Kuhimidiwa, yaani kusifiwa na kutajwa kwa wema, ni kwa Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi, na akaumba kwa kudra yake giza na mwangaza kwa manufaa ya waja wake, na kuambatana na hikma yake. Tena pamoja na neema zote hizi nzuri, hawa makafiri wanakwenda mshirikisha Mwenyezi Mungu na wakawafanya wengineo ni washirika wa Mwenyezi Mungu katika ibada. Aya hii tukufu ni ishara ya ubora wa kuumba. Na ubora wa kuumba unaonyesha umoja na upweke wa mwenye kuumba na utukufu wake. Kwani mbingu na nyota zake, na sayari zake, na jua na mwezi, vyote hivyo ni ushahidi wa umoja wake. Na ardhi na viliomo ndani yake, navyo ni wanyama, mimea na visio na uhai, na milima na mabonde, na rutuba na ukame, na viliomo chini ya ardhi, maadeni magumu na yanotiririka, na bahari na viliomo ndani yake kama lulu na vilio hai, vyote hivyo vinaonyesha umoja wa mwenye kuumba. Na giza la kila namna kama giza la jabali na bahari na mapango na ukungu uliofunga moja kwa moja hata mtu akiutoa mkono wake anakaribia kuwa siuone. Pia vyote hivyo vinaonyesha ujuzi usiokuwa na mfano wa kuanzisha kuumba wa Mwenyezi Mungu aliyeviumba. Hali kadhalika nuru na sababu zake mbalimbali kama nuru ya jua na mwangaza wa mwezi na mwangaza wa nyota, vyote hivyo vinaonyesha uanzishaji wa Mwenyezi Mungu wa kuumba bila kiigizo. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuanzeni kwa kukuumbeni kutokana na udongo. Kisha akamkadiria kila mmoja wenu anazama maalum za uhai.
Kisha uhai huo unakwisha kwa kufa. Na muda maalum uliowekwa wa kufufuliwa kutoka kaburini uko kwake yeye pekee. Kisha tena enyi makafiri, mnabisha uwezo wa Mwenyezi Mungu kufufua na kustahiki kwake peke yake kuabudiwa. Na ni yeye peke yake anayestahiki kuabudiwa katika mbingu na katika ardhi. Anajua kila mnachokificha na mnachokionyesha. Na anajua yote mnayoyatenda. Naye atakulipeni kwa hayo. Wala washirikina hawaletewi ishara yoyote katika ishara za muumbaji wao zinazoshuhudia umoja wake na ukweli wa mitume wake, ila wao huikataa na kuibeza ishara hiyo, wala hawaizingatii wala hawaitii maanani. Wao wamekanusha Qur'ani ilipowajia, na ilhali hiyo ni haki isiyochanganyika na upotovu. Basi yatawapata mateso ya duniani na adhabu ya akhera, kama ilivyoeleza Qur'ani, na hapo utawabainikia ukweli wa onyo lake walilokuwa wakilifanyia maskhara. Hivyo wao hawajui kuwa kabla yao tuliwaangamiza umati kwa umati. Tuliwapa sababu za nguvu na kuselelea katika nchi tusizopata kukupeni nyinyi, enyi makafiri. Na tuliwakunjulia riziki na starehe. Tukawateremshia mvua nyingi iliyowanufaisha katika maisha yao, na tukaifanya mito inapita chini ya majumba yao ya fahari. Nao basi wasishukuru kwa neema hizo. Kwa hivyo tukawaangamiza kwa sababu ya ushirikina wao na kukithiri dhambi zao. Baada yao tukawaleta watu wengine walio bora kuliko wao. Ewe nabii, hata tungelikuteremshia dalili ya ujumbe wako iliyoandikwa katika karatasi, na wao wakaiona kwa macho yao, na wakahakikisha kwa kuiweka mikono yao juu yake, basi pia wangelisema kwa chuki tu, hichi tunachokigusa si chochote ila ni uchawi tu. Tena wanasema, tunataka Mwenyezi Mungu amteremshie malaika huyo anayedai utume amsadikishe. Na lau kuwa sisi tungeliwaitikia hilo ombi lao, tukampeleka malaika kama walivyotoa shauri, kisha wakafanya inda yao wasimuamini, basi amri ya kuangamiza ingeshapitishwa. Tena hao wasingepewa muhula hata chembe. Na lau kuwa tungejalia huyo wa kumuunga mkono mtume ni malaika kama watakavyo hao, basi tungelimfanya katika sura ya mwanadamu ili wapate kumwona na kufahamiana naye. Kwani wao hawawezi kumwona malaika katika sura yake asili. Tena mambo yangeliwatatiza na kuwadanganyikia kwa kupelekewa kwa sura ya mwanadamu, na tungeliwatia katika makosa yale yale yaliyowazonga. Kauli hii inaashiria maana ambayo wenye ilmu ya kisasa wanaitaja. Wenye elimu za mambo ya kiroho wanasema kuwa roho zina mwili hafifu, mwembamba na mwepesi, mfano wa ng'amba. Nazo hazidhihiri wala hazionekani, na hayumkiniki kuonekana roho ila zikivaa huo mwili, na malaika hawana kiwiliwili. Katika viumbe vyote vya kiroho malaika ndiyo hafifu kabisa kushinda vyote, na hayumkini kuonekana ila kwa sura ya mwili, na huu mwili ndio unakuwa kama mwanadamu. Ewe nabii, makafiri waliwafanyia maskhara mengi mitume wa kabla yako. Adhabu waliowaonya nayo mtume wao iliwazunguka hao wafanya maskhara. Na kwanza hayo ndiyo waliokuwa wakikejeli.